Amos huyu ni mwandishi wa vitabu, mkufunzi pia wa elimu ya fedha. Leo tutafahamu kuhusiana na mikopo, nini kimejificha zaidi kuhusu madeni. Karibu Bwana Festo Amos.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Nadhani mko vizuri.
Tuko vizuri. Pengine tuanzie tu hapa. Hivi nini kimejificha kwenye usomaji wa vitabu?
Yes.
Pengine watu wanakuwa hatuna ile tabia ya kusoma vitabu.
Okay.
Pengine wewe ni msomaji wa vitabu, ni mwandishi pia.
Yes.
Nini kimejificha kwenye usomaji wa vitabu?
Yako mengi ambayo yamejificha kwenye usomaji wa vitabu. Cha kwanza ni hekima na busara. Wasomaji wa vitabu mara nyingi huwa ni watu wenye busara na hekima za hali ya juu, tofauti na wale wasiosoma vitabu, kwa sababu wanakuwa na experience ya taarifa nyingi ambazo wengine hawana. Lakini pia kwenye vitabu kumejificha kitu kinaitwa maarifa. Maarifa ndiyo kitu pekee kinachoweza kukomboa ubongo na fikra za mwanadamu. Tunatatizwa na vitu ambavyo vinakuwa hatuvifahamu picha yake na uhalisia wake ulivyo, lakini kwa kusoma vitabu tunajikuta tuna upeo wa hali ya juu katika kutambua na kufahamu mambo. Lakini pia kwenye vitabu kumejificha kitu kinaitwa utatuzi wa matatizo ya watu. Kwa hiyo kuna suluhisho nyingi ambayo watu hawana kwa kutosoma vitabu. Kwa hiyo kupitia kusoma vitabu utajikuta una upeo wa hali ya juu katika kutambua mambo, chanzo chake na namna ambavyo mtu anaweza akaya address au akakabiliana nao. Lakini pia kwenye kusoma vitabu kuna hali ya kujisikia comfortability, kwamba kuna raha katika kusoma vitabu. Kwa mfano, kuna kitu ulikuwa ukifahamu muda mrefu, alafu unakuja kufahamu, unasema oh wow, kumbe kitu hiki kipo hivi. Mfano mimi nilivyokuwa najifunza kuhusu elimu ya fedha, nilikuja kubaini kwamba kumbe kuweka akiba ni kitu rahisi sana. Nikagundua kwamba kumbe watu wanaingia kwenye mikopo isiyo na tija na kujikuta wanaingia kwenye matatizo ya kuuza mali au kuuziwa vitu vyao vya thamani na kupoteza umiliki wa vitu walivyokuwa navyo kutokana na changamoto ya wao kuto kufahamu kanuni zinazoiongoza fedha pamoja na mikopo. Kwa hiyo nikaja kubaini kwamba kumbe kupitia kusoma vitabu itanipa raha na amani ya kujisikia kuwa na ujasiri wa kuyamudu maisha. Lakini pia cha mwisho labda kwa ufupi, kusoma vitabu pia kunasaidia kutengeneza ubongo kuwa na fikra pevu. Mtu ambaye anasoma vitabu anakuwa anaona mbali kuliko asiyosoma vitabu, kwa sababu vitabu vina kawaida ya kufungua akili ya mwanadamu na kumuonesha dunia katika picha ya hali ya tofauti sana.
Unaona sasa, ndio maana mimi naona mbali, naona mwani, namuona mbali, yani namuona kuna kitu nakiona mbali cha mwani.
Umeona wapi? Umekiona wapi hicho kitu?
Ndio maana nasoma vitabu, yani naona kuna vitu naviona, yani nimepewa upeo wa kuangalia mbali.
Kwa hiyo yani ndani ya kitabu umemsoma mwani au ulivyosoma kitabu yani?
Yani si umesikia hapa. Pengine tunatengenezaje tabia ya usomaji wa vitabu? Yani ile tabia ambayo pengine kila mmoja anakuwa nayo, sema kwamba nitajizoesha taratibu ili niweze kuweza kusoma vitabu, kwa sababu imekuwa kama tuna kwa kwetu sisi huku nadhani tuzungumze tu ni jamii yetu, ni ngumu sana kuona kwamba ni asilimia chache sana watu wanaosoma vitabu.
Jamii yetu, yes. Yes.
Hii tabia tunaitengeneza vipi?
Tabia ya kusoma vitabu inatengenezwa kutokana na hatua kadhaa. Hatua ya kwanza ya kusoma vitabu ni kuamua, kwa sababu hauwezi kufanya chochote ambacho hujaamua kukifanya. So mtu akisema nimeamua, ndo ile kanuni ya Kitanzania ya watu waliotutangulia wahenga, wanasema kwamba penye nia pana nini? Pana njia. Mtu yeyote akishaamua jambo, huwa ubongo unafungua njia. Kuna vitu viwili hapa, kuna ubongo alafu kuna moyo. Maana yake moyoni mwako ukishaamua, ndipo macho katika ubongo yanakuonesha njia. Oh, kumbe katika hili utapita hapa na hapa na hapa. Hatua ya pili baada ya kuamua ni kupanga mkakati wa kusoma vitabu. Kivipi? Utasema okay, mimi nataka nianze kusoma vitabu, labda nataka nianze na kitabu fulani. Kitabu hiki ambacho umepanga kuanza kusoma inabidi kiwe kwanza kinakushawishi au kinakumotivate au kinakuhamasisha, lakini pia kiwe kinatatua tatizo lako. Kwa mfano, ulikuwa na changamoto ya madeni, tafuta kitabu kinachohusu madeni. Maana yake hata unavyokuwa unasoma, hausomi tu ili kujenga tabia, bali unasoma pia kwa ajili ya kujikwamua kwenye changamoto ya nini? Ya madeni. Ulikuwa na changamoto ya nidhamu ya fedha. Maana yake ukitafuta kitabu kwa mfano kama hiki cha mwongozo wa nidhamu ya fedha, obvious utasoma unasema, jamani mimi nafeli wapi? Kuna ile kiu na shauku ya kutamani kupiga hatua ambayo imekushinda kwa muda mrefu. Na hakuna raha kwenye maisha inayokuja kama kufanya kitu ambacho kilikuwa kimesha kushinda kwa muda mrefu. Inaleta tija na furaha kubwa sana. So ukifanya mkakati wa kuanza kujisomea vitu ambavyo vilikuwa vinakushinda. Kuna watu wana changamoto kwenye mahusiano. Sema yes, mimi kwenye shida ya mahusiano nimeteseka sana. Kwa hiyo natafuta kitabu labda kinachozungumzia namna ya kuwa na mahusiano bora au namna ya kufurahia mahusiano hata kama umeachwa, si ndio? Au namna ya kufurahia mahusiano mapya baada ya kuachwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo inakusaidia kujenga hamasa Lakini pia inakupa nia na inakupa msukumo. Na hatua namba 3 ni kuchukua sasa, kuanza kufanya kwa vitendo. Kuanza kufanya kwa vitendo ni kwa mfano, umeshasoma umeshasikia kwamba kuna kitabu cha aina fulani ambacho kinaenda na uhitaji wako, then unachukua hatua ya kwenda kukinunua, labda kama ni bookshop au unamtafuta mwandishi na wasiliana naye, unaweza kukipata, au unaenda kwenye sehemu yoyote ambako unaweza ukapata kitabu hicho na kuanza kusoma. Lakini hatua ya mwisho zaidi ni kutenga muda maalumu wa kusoma vitabu.
Sawa.
Yes.
Wewe ambao unatusikiliza sasa hivi, basi tutafahamu mengi leo hapa kupitia Morning Kiss ya Kiss FM, na hivi sasa bado tunaangazia pia.